Imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo.
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwaje?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu, then itabidi aishi nazo. Kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay.
Wema Sepetu bana ameamua kukata kabisa tamaa. Of course nimekuwekea hiyo video na tuko hapa kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Wema Sepetu ameweza kukizungumza. Wema kupata mtoto kwake imekuwa shida sasa.
Yeah.
Na ni kama kuna baadhi ya wasanii wameamua kuungana naye kumwaga machozi. Ni kama anajutia sana kile ambacho alikifanya labda huko nyuma.
Lazima ajutie. Ujue kipindi cha ujana, ndio maana nasemaga ujana maji ya moto.
Hey.
Ukiwa kijana kila kitu unaweza ukafanya, ila sasa ikafika time sasa ushazeeka, afu unahitaji sasa kile kitu ambacho ulikuwa unakiharibu kipindi uko kijana, unakuta ukipati. Kwa hiyo lazima ujutie yani.
Ili funzo kwa watoto wa kike.
Wa 2000 sasa.
Wamuulize Wema.
Ah, wako moto, abidi wamuulize tu.
Wasitumie vidonge au wasitoe kabisa.
Wana vijiti sasa.
Unakumbuka Kanumba aliwahi kulalamika akasema Wema anatoa mimba zake.
Yeah.
Inaweza ikawa pia ni laana ya kile ambacho kiliwahi kutokea huko nyuma. Diamond pia sijui aliwahi kulalamika, ila Kanumba hata Diamond sio.
Hata Diamond, yeah.
Hiki ambacho kinatokea kwa sasa, kwa sababu watu wameiona hiyo video hapo mwanzoni, kinaonyesha wazi kabisa kwamba anatamani hata kusema yale ambayo aliwahi kuyafanya.
Of course, na itakuwa vizuri kama akisema ambayo watu wengi wakajifunza kupitia yeye.
Akisema watu wakajifunza.
Ujue Wema ni wasanii, eti wasanii. Ujue Wema ni wasichana wengi sana wanamwangalia Wema kama role model wao.
Wanatamani.
Sasa akiwa yani akizungumzia vitu ambavyo alivyopitia mpaka sasa hivi anakuja kujutia mbele ya vyombo vya habari.
Okay.
Kwa kuna funzo kubwa ambalo watalipata kwa vijana.
Kwa mambo ambayo ameweza kuyapitia.
Yeah, of course.
So Wema Sepetu, na unajua kiukweli kila kitu kina wakati wake.
Yeah.
Wakati wa Wema, wakati anafanya vizuri, kulikuwa kuna namna unaweza ukamzungumzia. Lakini pia kwa sasa kuna namna unaweza ukamzungumzia. Ujue recently Wema Sepetu amekuwa akizungumzwa zaidi kwenye swala la ujauzito. Ndilo ambalo limekuwa likienda sana mjini. Na hii video imeenda sana kwa sababu namna ambavyo yeye ameweza kuliweka hili jambo kwamba nimekata tamaa, nimemwachia Mungu. Kuna swali kaulizwa hapo, vipi mwanaume akikuoa na akawa anahitaji mtoto? Akasema huyo mwanaume anatakiwa awe anajua kwamba huyu binti kuna mambo yalishamkuta. Unahisi hiyo inaweza ikawa pia kwa future husband ikawa changamoto sana kwa Wema kuja kuolewa?
Unamzungumzia Whozu,
Bado hawajafunga ndoa, lolote linaweza likatokea.
lakini si ndio yuko naye?
Hawezi, hajafunga naye ndoa.
Lakini kama ni Whozu hana shida, Whozu si ana mtoto.
Achana na sio Whozu. Whozu bado hawajafunga ndoa. Wakifunga ndoa tutasema Whozu amekubali kukaa na Wema. Na Wema amekataa kabisa kuadapt mtoto, yani kuchukua mtoto akamlea yeye, kwa sababu anasema hajui huko mama, yani anatamani apate wa kwake.
Sometimes tunamuona anamlea mtoto wa Whozu. Kwanza wewe unabisha kwa uoni ndoa kati ya Wema na Whozu kabisa.
Haipo pale ndoa. Pale hamna ndoa bana.
Asema Wema asikate tamaa. Mbona kuna katika vitabu vya dini kuna ule nabii yule alikuja akazaga yani uzeeni kabisa.
Akazaa uzeeni. Ni nani sijui, watatuambia hapo kwenye sehemu ya comment.
Asikate tamaa bwana da Wema.
Kukata tamaa unajua kunatokana na nini kwa Wema? Kukata tamaa kunatokana na mambo ambayo aliyafanya.
Of course.
Sidhani kama Wema alikuwa tu apati mtoto. Si ndio kama tumesema hapo Kanumba ishalalamika kwamba Wema ametoa mimba zake.
Sure kipindi. Really?
Umeona? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Wema Alishafanya, yani hizo ambazo tunazijua ni chache, huenda kuna nyingi, hatusemi, yani tunasema tu kwa hizo ambazo zilikuwa zinasemwa na watu maarufu ambao walikuwa na date naye. Kwa hiyo labda huenda anajutia pia hilo.
Inawezekana, lakini cha kumshauri labda asikate tamaa.
Unamshauri nini Wema?
Apige goti sana, muombe sana Mungu dua, afu aombe msamaha, atubie kama kweli alifanya hivyo vitu, alishatoa sana mimba. Atubu, Mungu anasamehe mara 70.
Ye mwenyewe tu kaisha kata tamaa kufikia hapo.
Yaani hapo alipokata tamaa, uje hapo alipokata tamaa ndo kafeli.
Unajua hii video bana imepata comment nyingi sana.
Yeah.
Yaani kuna watu wanasema huwezi ukapata piskali lakini haiwezi kushika mimba. Unaizungumziaje hiyo comment?
Noma sana. Sasa Whozu pale, yani Whozu hajafuata eti sijui ujauzito, sijui hajafuata sijui Whozu.
Au kuna kwa sababu kuna mmoja hapa ameongea mambo ya kishiriki, au kuna mtu anamchezea bwana.
Hapana.
Mwingine amesema usingekuwa maarufu sasa hivi ungekuwa na mtoto. Yeah, sure, kiukweli.
Sema umaarufu nao unaponza. Unajua ukiangalia wasanii wengi wa kike, yani ni wachache sana ambao wana watoto. Sasa hivi ndio kidogo wameanza
Wameelimika. Sasa hizi naona wengi akipata mimba atoi, anajifungua tu Nandy ya wengi.
Ya, unamuona Nandy. Sasa wameona watoto wanalipa, si unamuona Paula na Kajala.
Maisha yanaenda vizuri kabisa.
Yeah.
So hiki ambacho kinamtokea Wema Sepetu of course kinaweza kukutokea pia hata wewe mtazamaji, kwa sababu haya maisha bana hayana formula. Leo uko hapa
Kesho.
ile yani naona watu wameguswa sana, mastaa mbalimbali, Aunty Ezekiel, nimemwona Esma pia ameonekana kuguswa na hiki ambacho amekizungumza Wema.
Yeah.
Hii inatokana na wanamuonea huruma kutokana na kwamba anatamani sana kuwa na mtoto.
Yeah, yani sio mastaa tu. Naamini hata kama kuna mashabiki zake wa kike nao imewagusa. Hata mimi kwa upande wangu mimi imenigusa kwa the way ambavyo ameongea. Kama ambavyo umeona hapo mtazamaji hapo ambavyo ameongea. Yaani ameongea kwa hisia kabisa kwamba anatamani kwa kitu kuwa na mtoto.
Yaani anatamani sana kuwa, anasema yani natamani kuwa na mtoto mpaka anahisi kama Mungu hataki kunipa mtoto, maana furaha niki
Alafu sasa umeona sasa, sikia sasa, umeona sasa dunia ilivyokuwa ajabu. Sasa hivi Wema anatamani kuwa na mtoto. Alafu sasa hivi kuna mtoto 2000 yuko chuo anakikilika kutoa mimba.
Sio anakikilika, amepiga na zile dawa za kubani kabisa.
Noma sana.
Hataki kusikia habari ya mimba. Yaani ndio tofauti, yani unaambiwa
Noma sana.
mwenye range anatamani kuwa na labda tuseme gari gani ya gharama zaidi.
Yeah.
Yaani anatamani kuwa na gari nyingine ya gharama zaidi.
No.
Mwenye IST anatamani kuwa na range.
Hey.
Yaani ndivyo maisha yalivyo.
Au unakuta labda mwenye range anatamani angekuwa na gari ndogo kwa sababu range inakula sana mafuta, afu unakuta mwenye gari ndogo anatamani kuwa na range.
Angekuwa tuna IST mafuta anatamani apate range. Sasa ndio hichi ambacho kinamkuta Wema. Kuna watu ambao wanatoa watoto, wanatupa, wanaua, lakini Wema inaonekana anamtamani sana huyo mtoto. Na hiki ambacho amekizungumza Wema inaonekana kabisa wazi, labda hata daktari wake amemwambia hii swala ni gumu.
Haiwezekani.
Na hii inatokana pia kwa sababu Wema alishawahi kuingia kwenye skendo ya masuala ya kukata utumbo na nini, alikuja akazungumza ili kupungua na vitu kama hivyo. Nayo pia inaweza ikawa ina muaffect kwenye akili yake, kwa sababu kama unakumbuka kuna moja kati ya ilikuwa ni nini, ilikuwa ni kulikuwa kuna shughuli Mlimani City, alichelewa akakuta rais kaishaingia ndani, kwa hiyo akazuiliwa kuingia.
Ashaingia, yeah.
Namna ambavyo wanahabari walikuwa wanamuhoji Wema anasema anaumwa sana, yani unajua zile, yani ukimwangalia usoni kuna vitu vingi sana hivi.
Yeah.
Usanii umekuwa umaarufu ni mzigo
Kwa upande mwingine umaarufu na
au ni namna ambavyo wewe utaamua kuufanya?
of course, ila umaarufu na mambo mengi sana.
Una mambo mengi sana. Yaani kuna watu wanatumia nguvu labda kubwa, au kuna vitu wanatamani kuvifanya ili, kwa sababu kuna skendo ambayo ilikuwa inasemekana Wema alikuwa anatakiwa akaigize mahala wanavyodai, ila umbo lake, kwa sababu Wema Kiingereza anaongea vizuri, kwa act anajua kwa act.
Yeah. Yani Yeah, na
Sasa umbo lake lile la unene alivyokuwa na mwili vile shape, ikawa inasababisha eti inavyodaiwa kwamba wasimuite kwenye baadhi ya tamthilia ambazo ni kubwa.
shape. Yeah.
That's why alafu baada ya kupungua tena ni kama soko limekatika mzee.
Dili likapigwa chini.
Sio dili tu, yani naona hata soko lake la movie hivi Wema mara ya mwisho movie yake iko wapi, au tamthilia yoyote Majua Kali huko tunaona yanawika, lakini Wema Sepetu ni kama unajua katika masisters ambao wanajua kuigiza, yani huwezi kumwacha Wema Sepetu.
Reality show tu.
Sasa yuko wapi?
Yeah.
Yani kwa nini why hatumuoni kwenye tamthilia mbalimbali, au kaishaacha kabisa?
Inawezekana akawa hajaacha, ila sasa labda Kipindi kile ambacho alikuwa na umbo lile ndio nyota yake ilikuwa ni inawaka. Alafu sana
Umerudi kwenye mambo ya nyota.
Alafu sasa na character ambazo zilikuwa zinamhitaji sana kipindi ambacho alikuwa na umbo lile. Sasa labda yeye akawa ameongopewa na movie moja tu labda au movie kadhaa abadilishe umbo. Kumbe kuna movie nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhitaji.
Sema muonekano wake kwa movie za kibongo ulikuwa unafaa sana.
Ule wa mwanzo.
Mwanzo. Baada ya kubadilisha shape.
Sasa ujue sisi wabongo si hatupendi mwanamke
matanda. Huenda hata angebaki vile vile Harmonize angepita naye. Harmonize angejiweka, angekuwa vile vile. Sema kama angebaki vile pia angewahi kuzeeka. Au angekuwa anafanya mazoezi kama Kajala.
Angewahi kuzeeka?
Unajua unene unazeesha. Hujui hilo? Tuachie watazamaji. So moja kati ya video ambayo nimekuwekea hapo, unaweza kutoa pia maoni. Haya yalikuwa ni maoni yetu kuhusiana na kile ambacho kinamkuta bibie Wema Sepetu kwa sasa, anajutia sana. So endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Ezebongo.